Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi Mngoni.
Wewe ni Mngoni wa Songea.
Ndio. Ndio.
Hii sauti naosikia napiga kelele, naona mikono inakutenganisha na vitu kutokea something kanda ya ziwa. Naweza nikajiona niko Singida, Tabora, naona malaika wa nabii ananisimamisha Shinyanga. Shinyanga kuna nini?
Shinyanga.
Aha.
Na mahusiano na mwanamke anatokea Shinyanga.
Aha.
Yes.
Una mwanamke, uhusiano mwanamke anatokea Shinyanga.
Anatokea Shinyanga. Ndio.
Ah?
Ndio.
Mwanamke anatokea Shinyanga.
Ndio. Ndio.
Mwanamke anatokea Shinyanga.
Ndio. Ndio.
Ah?
Ndio.
Ni mwanamke anatokea Shinyanga.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Rosi.
Ndio.
Ah?
Rose, yes.
Naweza nikaanza kutabiri.
Yes, tabiri nabii.
Naweza nikaanza. Hii ni madhabahu, hii ni madhabahu inayofisha hatima yako. Sio, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Hatima yako imefishwa kwa siku nyingi. Nothing to show.
Yes.
Hakuna chochote cha kuonyesha.
Yes. Yes, sir.
Wewe, Biblia inasema hivi, hawatakuwa na aibu tena juu yako. Wewe ni mtu ambaye uliumbiwa utukufu, lakini badala ya utukufu ni aibu juu ya aibu juu ya aibu.
Yes. Yes. Yes, kweli.
Baba ananiambia nimsaidie Tony.
Kweli.
Msaidie.
My name Tony.
Unaitwa nani? Tony.
Yes.
Naweza nikamsaidia mtu sasa?
Prophesy.
Yes, sir. Hivi hivi naweza nikatabiri.
Tabiri nabii.
Yes, sir. Naweza nikatabiri.
Tabiri nabii.
Ardhi ya Tanzania itatoa mema kwa ajili yako.
Amen.
Yes, sir. Nisikilize, kila kitu kinapotea kwako. Kila kitu kinapotea.
Kweli.
Kila kitu kinapotea. Baba ananiambia nirejeshe vilivyopotea katika maisha yako. Kuanzia leo utaanza kuhesabu pesa katika jina la Yesu. Neema itaonekana juu yako.
Amen.
Nyota itaonekana juu yako.
Amen.
Look at me.
Yes, sir.
Hapa ninapoongea hauelewi mlango wa kutokea.
Amen.
Baba ananiambia ameweka na mlango wako wa kutokea.
Amen.
Ameweka na mlango wako wa kutokea.
Amen.
Ameweka na mlango wako wa kutokea.
Amen.
Na nimeona unapotoka kwenye malango. Nimeona unapotokea kwenye malango. Kuna watoto wako wanatoka na wewe. Nimemwona Musa anatoka na wewe. Una mtoto anaitwa Musa.
Amen.
Una mtoto anaitwa Musa.
Nina mtoto anaitwa Musa, nilizaa na mwanamke. Huyu mwanamke naomba niongee kidogo. Utaniruhusu? Huyu mwanamke nilimpa ujauzito. Nilimpa ujauzito akaniambia, akaniforce nimpe hela atoe ile mimba.
Wewe ukakataa.
Unaona? Mimi nikakataa.
Ukamzaa mtoto.
Umeona nilipokataa?
Swala, una mtoto anaitwa Musa.
Yes.
Nimemwona anatoka mlangoni. Una mtoto anaitwa Nancy.
Yes.
Kuna watu wananiroga. Nimekuja kuwatoa watoto wako malangoni. Yeyote aliyekukamata amekamata watoto wako. Ninapokufungua watoto wako watoke, ndoa yako itoke, biashara yako itoke.
Amen. Amen. Amen.
Pokea nyota katika jina la Yesu. Naitwa the Sniper wa Fasha Radio.
Napokea nabii. Oh yeah.
Nyota itaenda kuonekana kuanzia leo.
Amen.
Naona biashara yako tokea mbali. Wana uliwasaidia watu wengi, watu wengi wamekukataa. Baba ananiambia nikurejeshe marafiki 11, na marafiki hawa watakuja na utajiri katika maisha yako.
Amen.
Hivi hivi naweza nikatabiri watu na nyumba.
Tabiri nabii.
Naweza nikatabiri watu na nyumba. Saa zingine unaapa, unasema siku nikiwa na pesa nitamjengea Mungu nyumba.
Tabiri nabii.
Exact. Hata nyumba yangu naweza kujenga. Kwenye ramani nilitenga sehemu ya madhabahu ndani ya yes, ndani ya madhabahu.
Sehemu ya madhabahu. Ulishamwambia Mungu, ukinipa nyumba nitakujengea nyumba.
Lakini sijamaliza. Ndani ya madhabahu yangu.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Hivi hivi naweza nikatabiri.
Tabiri nabii.
Baba ameniambia 2024 ameangalia agano juu yako. Analiheshimu agano lake kuliko jina lake. Nimekuja kutangaza kile ulichoweka nadhiri kwa Mungu kinaenda kutokea.
Yes.
Kama ungeinua mikono juu, pokea hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Unatamani kazi ya Mungu.
Sana.
Unatamani kufanya kazi ya Mungu.
Sana.
Baba ananiambia nikupe jina.
Yes. Yes.
Unaitwa Yosia.
All right.
Unaitwa Yosia.
Yosia.
Mvunja madhabahu, mtengeneza palipobomoka, anayerejesha hatima zilizovurugwa.
Yes. Yes. I receive. I receive.
Uliwahi kwenda kwa mganga Mozambique?
Mozambiki. Yes.
You went to Mozambique to witch doctors?
Ndio, nilienda Mozambiki. Nilipofika Mozambiki, kuna rafiki nilikutana naye pale Mozambiki. Akaniambia, je, huwezi kufanikiwa safari yako unaenda sababu lengo lilikuwa naenda South Africa, lakini nilipita njia ya Mozambiki. Kwa hiyo akaniambia huwezi kufanikiwa mpaka uende kwa mganga.
Kwa hiyo ulienda?
Akanipeleka yeye kwa mganga. Na yule mganga akanipa kifimbo kifupi kama cha Mwalimu Nyerere.
You are a genius, man.
Mimi kile kifimbo nibidi nikiache, nikasema sijazoea kutembea na hivi vitu kwenye maisha yangu. Umeona, nikakiacha kwenye ile nyumba nilofikia, nikakimbia nikaondoka.
Kwa hiyo ulikimbia fimbo?
Nilikimbia ile fimbo nilipewa na mganga. Lakini wakati pia narudi kwa mganga, njiani ni polini, yani ni kijiji cha mbali sana kule Mozambiki.
Ulikimbia fimbo.
Wakati narudi yule jamaa alionipeleka aliniacha kule. Sasa wakati narudi niko peke yangu. Wakati narudi kwenye njia moja hivi uchochoroni kabisa polini, nikakuta nyoka mkubwa sana Yaani umbo lake kama hivi. Sijui kichwa kiko huku au mkia uko huku. Niliogopa sana. Ilibidi nirudi nyuma umbali mrefu kinyume nyume. Mpaka muda mrefu nimekaa kule, baada ya muda nilirudi pale kuta majani yamelala tu, washaondoka yule nyoka. Sikuelewa.
Nitafuta hiyo agano la madhabahu ya mganga juu yako.
Amen.
Maana nimeona hiyo madhabahu inamfuatilia na wewe nitaifuta juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninatangaza freedom juu yako katika jina la Yesu.
Na alichukua nywele kwenye kichwa changu hapo. Yule mganga.
Walikuchukua nywele yule mganga.
Yes, aliniweka kwenye kinywa karibu.
Ndio maana naiona hiyo madhabahu inakufuatilia.
Yes. Yes.
Kumbe uliacha kiwakilishi.
Yes.
Alichukua ukiwa unaona.
Ndio.
Na wengi imechukuliwa. Mimi nisipokusaidia nani atakayekusaidia?
Tusaidie nabii. Tusaidie baba.
So you are confirming. It is true.
Yes.
Do you know me?
Very true. No.
Have you ever talked?
No.
You have my number?
No.
You know I'm here to deliver you, man.
Amen.
I just want to decree over your life that you will not be in shame from today.
Thank you. Thank you.
God has removed you from the shame.
Mungu ameondoa aibu yako.
God is taking you to glory after glory after glory after
Thank you.
Anakupeleka kwenye utukufu na
glory
I receive.
utukufu
after glory after
I receive.
na utukufu,
glory after glory.
I receive.
kwenye utukufu, utukufu, utukufu.
But he's telling me to remind you that you won't turn.
Lakini Mungu ananiambia nikukumbushe
You will not turn.
Hautarudi tena.
Hautageuka.
Yes.
And forsake his ways. You have a godly altar in your heart.
Una moyo wa Mungu ndani yako.
Very true. Yes. I love God.
And if you have not worked on it,
I love God so much.
Na usipofanya kazi juu yake,
they will make you to turn.
Watakufanya
To turn.
Cancel it, man of God. Please.
To turn. But I know God is telling me
Cancel it.
Maana Mungu ananiambia
that I'm here to deliver you.
Thank you.
nikufungue.
Nisipokusaidia hautasaidika.
Amen.
Very true.
Lakini mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu,
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
this year,
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 10,
Amen.
Yes.
Amen.
mwezi wa 11,
Yes.
Amen.
historia yako inaenda kubadilika.
I receive.
Amen. Yes.
Mungu akupe kuona neema na rehema, na nilivyomwekea mkono nimemwekea kila moja.
Amen.